Baba, una uhakika unaweza kusimama? Maana muda si mrefu umetoka kupandisha presha hapa.
Kwani lazima hicho kikao kifanyike leo? Mtu wenyewe bado anaumwa, hata kesho hatuwezi kufanya. Jamani, mwacheni, angalieni hali yake.
Nasema hivi, nimekubali kusitisha kutoa talaka kwa ajili ya Kovis.
Baba, asante baba. Asante sana baba. Asante sana baba, asante.
Na wewe kaka Nasoro, mtoto namwendekeza vibaya huyu. Sasa na wewe alofanywa maovu, haki yake itapatikana vipi?
Mimi nilitaka tuyazungumze tu haya kama familia.
Kwa hiyo baba, Ubiti Msumi ndo aachi tena.
Mbona urudishe mkanda nyuma?
Wewe unarudisha mkanda nyuma wewe. Kwani ufanya ukatili? Eh?
Simpi talaka, ila kuanzia leo hakutakuwa na makubaliano kama mume na mke na yeye. Hivyo basi atafute chumba chake kesho asubuhi.
Mzee Kikala, unasemaje?
Acha kuchonga ngenga na wewe, unachonga mdomo tu. Wewe umekosa makosa, umeyakosa. Alafu tena unataka kuzungumza. Wewe umemwacha mumeo kumuuguza, umezurura huko. Sasa unataka kuzungumza nini tena, mdomo mrefu kama chuchungi? Una taibu.
Naomba maamuzi hayo yazingatiwe na aibu hii ibaki ndani ya familia.
Hiyo aibu ya mwaka jamani. Kwenye kunyamaza hapa sasa inategemea.
Mwamini, hebu nenda kwenye chumba cha kina Damu Dawa kamchukue mtoto tuondoke. Alafu Cholo yuko wapi? Ameniomba nauli, mimi anataka kusafiri. Sasa nikifika huko nisije nikamsahau kabisa.
Anasafiri anaenda wapi naye?
Ruangwa kwa mama yake.
Kudadadeki. Watu mji ushawashinda. Lakini sisi kina Mwada wa Nyamiguru tumekomaa na jiji. Ha? Anaenda Mbwinde. Awe kuishe naye habari yake. Ha!
Mtoto mweu. Mbona mie aniagi sasa jamani eh?
Wewe naye huo unaongea na mwanao. Wewe ni baba gani ambao hujielewi?
Wewe unajielewa? Chiku, unajua mimi nakushangaa sana wewe. Baba tayari kashatoa talaka hapa. Sio katenganisha tayari. Wewe unamwamini nini? Yaani wewe. Haya.
Hebu mwache kwanza. Mwache amng'ang'anie. Kitamkuta kitu. Yaani we kitakukuta kitu, niko hapa. Niko hapa.